Hajakatazwa mzinifu kumuoa mzinifu mwenzake, ni sawa sawa kuoana, lakini kama ujauzito umetangulia, aliwatenganisha mpaka alipojifungua. Alipojifungua akasema sasa hajakatazwa kumuoa. Hakuna toba kubwa kwa mwanaume kuliko kurekebisha kosa lake na kumsitiri binti yule wa Kiislamu aliyemuharibu na kumharibia maisha yake na kumpa ujauzito, akaja akamuoa yeye mwenyewe. Abubakar anaona hii ni toba tosha kwa yule mwanaume. Ama vijana wa zama hizi ambao anamchukua binti baada ya mambo kuharibika, anasema siwezi kumuoa, si chaguo langu, mistake ilitokea tu, si chaguo lako. Kwa nini ulimtamani mpaka ukamvua nguo na ukampa ujauzito? Baada ya hapo sasa unakwenda kumtafuta mwingine, uendelee kuchafua watoto wa Kiislamu. Rudi kwa khalifa wa Mtume Muhammad Ali ibn Abi Talib, kana yaqul annaha hurrimat alayhi abadan wala yatazawajaha bihalin. Yeye alikuwa anaona madama umemzini mwanamke na umempa ujauzito, ni haramu kwako kumwoa, hata akijifungua ni haramu, simkaribie kabisa. Abubakar na Umar wanakubali ndoa hiyo, lakini mpaka mwanamke yule ajifungue. Ama Aisha, ama Ali alikuwa anaona hii ndoa haifai kabisa, kwa sababu wameshaanza kumuasi Allah, msingi ni mbovu, nyumba itaendelea kuwa mbovu. Ama Aisha ummul mu'minin kanat taqulu la yazalani zaniyani majtamaa. Aisha anasema hata wakiona hawa wachafu tu na ni wazinifu tu. Lakini kwa mwanamke ambaye hujampa ujauzito, ukizini na mwanamke hakupata ujauzito, wanawachuoni wengi wanaruhusu umuoe, utubu na muoane haraka. Lakini mimba ikitangulia, hapa ndo kuna mgogoro. Wanawachuoni baadhi wanasema anamuoa, baadhi wanasema hamuoi. Msimamo wa Abu Hanifa, mwanamke akipewa ujauzito na mwanaume akataka kumuoa, anasema ndoa hiyo inaswihi, lakini asimguse. Kila moja, huyu kulia, huyu kushoto, katikati waweke mito, hakuna kugusana mpaka atakapojifungua mwanamke yule.